Habari mami.
Niko mzima lakini siko salama.
Uko mzima lakini uko salama. Mbona uko na wasiwasi?
Ni mzigo yenu natafuta.
Mzigo yetu?
Ile kiondo yenu na moyo yake vitu.
Ai, umeangalia vizuri.
Ama umebeba?
Nimebeba tena ndio nimefika.
Gai, nani sasa imeenda wapi na ninawekanga hapa?
Angalia uko ndani.
Nimeangalia kote.
Ai, angalia vizuri.
Hakuna.
Kwani leo ni client wangapi walikuwa wanakuja kuchukua?
Si ni nyinyi tu.
Maana nilivyokuja nimeona mzee mwingine hapa amebeba kiondo same na kama ile yenye unanipatianga.
Ile ya yellow na red.
Eh, hiyo.
Na ameenda na wapi?
Si ni mtoto unajua.
Mgani huyo?
Anafanya kazi kwa hiyo hoteli inakuanga hapo chini, sijui inaitwa.
Na mbona hujamsimamisha?
Sasa nimsimamishe aje?
Na sio mizigo ilikuwa yenu.
Sasa mimi ningejua je ni yetu.
Sasa na wewe
Na nikuulize.
Sasa unaniuliza nini?
Sasa umadhe ameenda.
Onjiri, ni nini?
Mother, karibu niende 6 feet under.
Sasa unamaanisha nini?
Mguu yangu moja iko kwa kaburi.
Sasa mguu wako mmoja iko kwa kaburi kivipi Onjiri?
Maisha yangu imekuwa ni kitanda, hospitali, choo.
Sasa kama we ni mgonjwa Onjiri, si uende hospitali? Hapa kwangu umekuja kufanya nini?
Mama Kayai, nimeenda hospitali. Kadi 100, file 300. Nimefanyiwa lobotomy, nimefanyiwa lab test, nimefanyiwa mpaka scan. Hiyo nikiongeza na fare.
Sasa hizo vitu zote ukifanya, mimi unakuja kunielezea nini? Ama mimi nahusika wapi na hiyo mambo yako unaniambia?
Yaani niwache tu wachawi wa huko Homa Bay mkuje munulie hapa. Mbona mnaniroga Mama Kayai?
Nani amekuroga?
Ni mimi Mama Kayai. Nimeenda kwa hospitali na hakuna mahali pengine nimekula. Lunch vitimbi, breakfast vitimbi, supper vitimbi. Alafu naambiwa niko na food poisoning.
Mimi nimestuka kwa sababu hata si wewe peke yako. Kuna watu kadhaa pia wamecomplain hiyo hiyo vile vile una complain ati wanaumwa na tumbo.
Kwani ni pandemic? Kuna mtu amekufa?
Hakuna mtu amekufa, lakini ni kulalamika tu. Sasa mimi vile ndafanya itabidi niende huko jikoni nikajue shida ni nini. Manake haiwezekani kila mtu analalamika kama wewe.
Mama Kayai, lazima tusaidiane kulipa hii bill.
Enda kwanza utibiwe upone kabisa, alafu ndio urudi ukuje tuongee.
Nitakuletea receipt.
Usinikujie na risiti, nimekwambia ukuje tuongee. Nikishapata ukweli ndio nikueleze vile kutaenda.
Mama Kayai, kama si hivyo nitachukua life insurance.
Wewe nenda tutaongea.
Mama Kayai, uko na choo kwa hiyo ofisi yako?
Enda tu, ile ya kawaida iko hapo, hata iko mbali. Pole Onjiri sana. We, kwani Olematope ni nini imefanyika jamani? Hapana. Acha niwatafute.
Na hapa kuna nuka nuka aje? Nini nanuka hapo vibaya hivyo? Sasa hii ni nani alikuja akaeka hapa na dustbin ndio hii hapa karibu. Tuende tu uweke kwa dustbin. Tuwakulie tu hivi vitu kunakaa aje? Si mtu tu hapana kitu anajua.
Ah, yes, Karunga.
Ah, Matope.
Niaje?
Poa. Ni tu ndo moja naeka si siweki mingi.
Eh. Ah, okay. Ni nakuuliza ile mzigo yangu ilikuwa hapa imeenda wapi?
Mzingo.
Eh.
Mzingo ngani?
Kuna nini nyanya nilikuwa nimewaja hapa ndio nakuja sasa nisikamue nisioshe.
Oh, hiyo ni unajua ilikuwa imeanza kumwanga zubu hapa na ilikuwa na harufu mbaya. Nimeitupa tu hapo kwa dustbin.
Kitu kaka tonge una nini akili yako ni mzuri unatupa chakula.
Unajua hapa penye kulikuwa na harufu mbaya wewe.
Ndio nakuja kuosha akili yako ni mzuri. Katonge unatupa chakula kwani wewe ni nini nakusumbuaga kichwa yako na kwaka mzuri. Nini
Matope.
unakuja unatupa chakula hapa, chakula ya customer.
Okay, hii unataka kufanyia nini?
Hilo si ndio napikianga kwa watu nayo chakula.
Hapana, Matope utapatia watu uchafu nikiona.
Kato
Matope achana na
waenda kwa biashara yako wakera naso unakuja kuniambia hapa nini?
hii manana hii inamwanga supu. Hii manana iko na harufu mbaya. Unataka kupikia watu kwa nini eh? Sitaacha nione ukiumiza watu. Unajua inaleta magonjwa gani? Ngoita, kipindupindu, kolela, ndetema. Sitawacha.
Hii nyanya hii supu unaona ndio natengenezanga ile surua makastoma anakuja kusema ongeza surua ndio inakuwa hii.
Basi usiongezee mtu yoyote. Kama hiyo ndio inapiganga hiyo usiwaongezee.
Si nimeandika pale kwa jikoni staff only.
Matope, mimi sindaingia jikoni, nilikuwa hapa tabuni.
Wewe ni waiter unakaa na kule mbele huko ndio kazi yako iko.
Oh, mimi ni waiter.
Yes.
Kwa hivyo mimi sipaswi kukuja hapa.
Wewe ni waiter. Ukae line yako.
Oh, nikae laini yangu, nikae laini yangu.
Yes. Yes.
Nitaenda kuambia madhe tu ama nikakuseme.
Enda mwambie kwani hata yeye ashakunywa hii supu.
Oh, ni hivyo, ni cha hivyo. Tuone ni nani atavutwa leo.
Enda.
Wewe, hebu amuka, nipatie vitu.
Obe.
Amuka, nipatie vitu zangu.
Kuna nini?
Nipe vitu zangu hata kuniuliza kuna nini?
Vitu za nini?
Kiondo yangu.
Amekuba saa ngapi?
Kwani kiondo inakufanga?
Nilikuwa nimelala sasa umeniamusa. Toka usingizi.
Ah, we nipatie vitu zangu.
Okay, mama, unajua sielewi unaongea kuhusu nini? Unaongea.
Mnaniibia mara tatu.
Wewe si nule mama anakuwa pale kwa kibanda.
Ndio, ni mimi.
Unafikiri si kuambiwa wewe unanitakaga wewe toka.
Nakutakaga nikupeleke wapi?
Unipeleke wapi? Unajua usiniletee kisirani.
Wewe, hebu nipatie vitu zangu na mizigo yenye ilikuwa kwa kiondo.
Unaniambia Okay, unaniambia mambo ya wizi. Nani amekuibia? Mimi kwetu hata umeniona.
Wewe ndio umeniibia.
Mama wacha kobi.
Jaribu kunigoga, jaribu kunigoga utajua mimi ni nani. Ni uniibia alafu niambie utanigoga.
Okay, nieleze pole pole nichue. Unajua hapa mimi umepata vizuri nikiwa nimelala. Kuchu mimi.
Wewe ni mwizi.
Okay, wacha nikutafutie sasa basi kama ilikucha hapa. Wacha kusema ni mimi chu mimi tangu asubuhi sijatoka hapa. Inakaaje?
Kiondo ya red na yellow.
Nendi na?
Na yellow.
Sasa okay, wacha.
Unaenda wapi?
Si lazima niingie hapa na pale ngotafutie, si upumzike hapa ngolete.
Oh, sawa, enda, enda, enda.
Elendi jero. Jerendi na jero. Rendi.
Two, three, 4, 6, 7, 150, 51, 153.
Prati, nikikuuliza. We, sasa hii ni mambo gani? Sijawahi kuona hizi ni nini sasa? Una tu?
Inaitwa kutafuta uzito, uzani. Niko shughuli ya kutafuta maunya mse. Unanipata? Tebu tebu tebu, shika hapa, shika hapa, shika hapo, shika hapo, shika hapo. Utapasua, utapasua, usishike na nguvu. Shika, shika tena.
Nimeshika. Hiyo ni mfupa tupu yenye nimeshika hapo, inaweza hata chemsha supu mtu akunywe.
Lete supu. Hiyo ndo nimeona. Okay, sikuelewi hizi gymnastics yenye unafanya ni nini mbaya, ni shida iko wapi? Unajua najaribu kuelewa what is the problem. Nini unajaribu?
Nakwambia ni mfupa kwa sasa, lakini in 3 weeks time maunyams. Unyams hapa tu. Hapa tu. Nakwambia hapa hapa ndani hizi maeria hamtanibeba ujinga ujinga.
Usa unataka kuunga
Hapa hapa ndani watu wanabeba ujinga sana. Na very soon, very soon, very soon mimi na John Cena pale kwa ring, eh? Na John Cena hivi dakika sumuni na mzima kama mshumaa anadunda. Unanipata?
John Cena?
Eh.
Ehe, sasa amefanya nini? Hebu nieleze, nielewe.
Then after hapo hivyo game yangu next. Madolari, watu wametokea kutokea, watu wamekeza kuwekeza. Na kwamba very soon, unajua ule Goliath wa BG?
Uwa Biblia.
Hapana, ule Goliath wa Bungoma, ule big man ule. Nakuja na kuwa bodyguard wake. After hapo hivyo, na graduate na kuwa bodyguard wa ule Goliath alimada David. Unanipata ama David alimada Goliath?
Osa huyo wa Biblia tefite kale kadonye.
Sasa naletwa kwa ring na huo fala. Huo fala dakika sumuni na mzima. Unanipata?
Unambuliza hivyo.
Zeni nikishapata moja msalafu nikipita mbele yako unasikia tu. Nikipita hivi unasikia tu. Hiyo ni kupumua. Unanipata?
Hiyo ni kubwa, lakini wacha nikuchanue nani au kuna problem mahali au uko sawa. Unaona hii mambo yote ya gymnastics ya kung'ang'ana. Umesema umalize. Hakuna mtu anapenda hiyo siku hizi. Tumeshawaelewa hao watu wa kunona nona ati wamefura ati ni mapounds nini. Ati wapi nani anapenda hao watu? Tumeshawachua wanafaa hawananga tu.
Ah.
Hawana tu. Hata akili hawananga akili. Sasa unajua lazima wanone ndio waonekane kwa sababu hawana tu. Mfuko yao iko zero alafu wana akili.
Mnapenda kina nani?
Tunapendanga nyinyi.
Ya.
Tunapendanga wakonde kama wewe unyawa nini kwa sababu tunajua wako sawa. Vile uko unaona vile umekonda konde hivyo. Wewe sasa akili yako imechaa. Unaona wewe uko na pesa ni vile unajifanya iko kwa mfuko, mimi najua. Alafu akili uko nayo mingi. Wewe wachana kunaona nona hii ni hii.
Je, wacha nikwambie kitu moja. Una kitabu jaribu kuandika? Ni mimi nimesoma. Wacha nifanye shughuli yangu. 150 58.
Hebu nishike hiki kiki sasa kweli wewe ukisirai uniite. Kweli.
Ah, sasa wewe ndio wale wanaume wanajua vile mwanaume anafaa kuishi. Muhogo na chai asubuhi, hiyo ni nguvu maradufu ya kung'ang'ana na siku. Sasa hii weka kwa tumbo, hii mimina, sipatane ndani mbele siandamane. Karibu sana.
Hey. What kind of hospitality is this?
Sio hospitali hii, chakula ni ya hapa.
Sisemi hospitali. Nasema mbona unaniserve ni kama makanga wa Socground pale Kibera. 2020 Katwekera, 2020 Katwekera.
Sijasema mbao mimi nimeleta ya kilomita.
Kwanza where are the ladies who usually serve me?
Ah?
Wale wasichana ambao wananiservingi hapa wako wapi leo?
Ah, wanawatakia nini?
Si ni hao, unajua hata ni kitu mzuri mwanamke akikuserve kuliko mwanaume kama wewe.
Sasa hiyo analetanga ni mimi na kuanga nimepika.
Wewe si unakwanga huko kwa chief chef.
Ni mimi.
Kwani umepatiwa demotion umeletwa kuserve chakula?
Miogo inaletangwa na wanaume.
You know what? It is a good thing. A very good thing when a woman serves you.
Oh, it's very very good hata hivyo kuletewa miogo na mwanaume.
Okay, acha tuombe.
Haya, omba ukule.
Ngoja, ngoja tuombe. Lazima kuwe hapa tukiomba.
Unajua mimi naombanga asubuhi, napanga siku yangu yote, napeana mbinguni. Sitakangi kushinda nikisumbua malaika.
My friend, Biblia imeandika pray without ceasing.
Sisi.
Yes, no, si nyinyi, ceasing.
Aha.
Kwani Mungu anachokanga na maombi?
Ni kweli maombi hayachokeshangi na Mwenyezi Mungu.
Basi, so acha tuombe.
Haya.
Our kind and everlasting Father, Jehovah dear Lord. Nyasaye Obong'o Nyakalaga. Nyasaye achiel mahero. Abiro mbele ni kakwayi mondo igwedh chiemo ni. In case kama kuna kitu kama food poisoning, Mungu itoe.
Twa.
Bariki chakula Baba, ili tukikula iwe mzuri na itusibise kabisa. Katika jina la Yesu. Amen.
Chiemo.
Chiemo ni chakula.
Oh, inapona ukiomba macho moja na kama indicator unakuwa monosai.
We, lazima nifungue jicho moja ndo nione.
Ah.
Hey, in case bacteria ama wewe unaweza ingiza kitu.
Ah.
Yes.
Chacha, unafungua macho moja ya kiroho, unafunga ingine.
Moja ni ya kimwili na ingine ni ya kiroho.
Ah, chawa chawa, endelea basi.
Chukua moja uonje.
Haya, sisi hatuonjangi chakula za shamba, tunaonjanga nyama tu.
Hapana, lazima uonje. Naweza juaje kama umeniwekea kitu ukikuja?
Oh.
Chukua hii uonje.
Okay, sawa, sawa.
Yes.
Wacha basi nikaonjea jikoni.
Jikoni gani? Onja tu hapa.
Au wacha nionje kwa sababu sasa kuna kitu nakusumbua.
My friend, chukua hiyo kitu yote weka kwa mdomo.
Siko kwa mdomo.
Kula hiyo kitu yote. Kula ndo nijue kwamba kuna kitu umeweka, kama unaogopa kuna kitu umeweka.
We, unaenda wapi?
Ha. Hii. Si umenichokesa haki.
Lete kiondo.
Ha. Hii. Ni Mama Angeli.
Ndio hii iko wapi vitu?
Sasa wewe na wewe sinakotabuta sikuoni naenda huko, nilikwambia ukae pale kwa kiti yangu. Ulienda wapi?
Si nilikuwa nakutafuta.
Sasa unanitafuta na mimi nakutafutia kiondo alafu unakuja wewe na wewe ni maajabu. Anyway, ndio hiyo kiondo yako.
Iko wapi zile vitu zilikuwa hapa?
Ati nini unaniambia wewe?
Si kiondo ilikuwa na vitu wewe mwizi.
Sasa mimi nachuache. Wewe unachua sasa kuna mahali unaharibu na usijaribu tena kuniita mwibi wewe. Mimi ni kama mwenye gitari, yani daktari ule wa kuchinja miili. Akichinja abanye postmortem anatoa ripoti kwa familia ama kwa wale wanataka ripoti. Anawaambia mtu wenu alinyongwa ama aligongwa na kibaputu. Sasa nyinyi ndio mchatafute nani aligonga yeye. Mimi nimekupatia kiondo yako. Sasa eh?
Umetoa wapi hii kiondo? Umetoa wapi?
Nimetoa huko jikoni.
Twende unipeleke huko.
Siendi, mimi naenda shughuli zangu.
Wewe tutaenda jikoni.
Ah, mimi wacha kunisika hivyo mama.
Hebu tuende unipeleke kwenye umetoka.
Wacha kunisika hivyo mimi.
Twende, hebu twende.
Wacha kunikamata hapo unaniumiza.
Twende na huko.
Wacha.
Nakuumiza wapi? Hebu twende.
Olematope, kuja hapa.
Ah.
Sasa hivi
Shikamoo mamangu.
shikamoo, unaambia nani? Hii ni nini?
Ni vyombo ambazo ziko chafu.
Ni vyombo chafu. Kwa nini Olematope kuna vyombo chafu mpaka saa hii? Hebu angalia mpaka kule jikoni ni chafu, kila kitu ni chafu hapa jikoni.
Ah, nitaziosha kwa sababu ya usijali. Unajua ni vile sasa unakutanga ukienda kwa garage, ukipeana gari, ngoja kwanza ifungwe, irudishwe kama inaenda, wewe uende road test. Hata ng'ombe inasaliaga kwa msituni mnaonanga njau. Wewe ndio umekuja haraka haraka.
Olematope, sitaki hiyo mafumbo yako unaniletea.
Sio
Manake utaniletea shida Olematope. Kuna watu wamekuja hapa.
wanakuja kunyang'anya hoteli.
Si habari na kuninyang'anya hoteli Olematope. Watu wamelalamika. Wanalalamika kwa sababu wamekula chakula, hiyo chakula imewaletea shida, watu wanaendesha, wanatapika Olematope. Wale watu wanaangalia usafi wakija, si hoteli itafungwa.
Wakina nani Moriaso?
Mimi na wewe tutakosa kazi, tutaenda wapi?
Tuwestaka usafi tutaweka mama au tutafunga, tutahakikisha kila kitu inakuwa safi.
Sitaki mchezo Olematope.
Okay, kuna shida fulani ambayo labda hauelezi kwa sababu hizi nitaosha.
Kama huwezi kufanya usafi kwa hii hoteli, itabidi uondoke uende. Mimi sitaki mchezo.
Mama Kai, mi ile kitu naona kama ni mambo ya tumbo, kitu inatusumbua hapa ni hii kuni.
Kuni zinakujia wapi na habari ya chakula watu kuendesha na kutapika?
Ni hii.
Hiyo ni kumaanisha kwamba hapa kuna kitu kinaenda wrong. Kuna usafi ambao haipatikani hapa kwa hii hoteli. Ndio maanake watu wanaendesha na kutapika.
Unajua hii moshi na majifu ikiingia kwa chakula inaweza leta hiyo shida ya tumbo. Tutumie gas. Tuanze kutumia gas, sitima ama ile micropane.
Usiniletee habari ya moshi hapa ama nini. Hapa inatakana kitu inaitwa usafi. Unanielewa?
Na tutaimarisha usafi mama. Mimi nita
Ni vizuri nimekuja. Nimekuja, nimefika.
Mama Njeri, habari yako?
Au usinisalimie? Unanisalimia na umeweka mwizi hapa.
Mwizi gani tena?
Huyu ameniibia nyanya zangu.
Amekuibia nyanya? Umeambiwa na nani ameiba nyanya?
Nimeambiwa na watu imebebwa na Masai na ikaletwa kwa hii hoteli.
Olematope. Wewe ndio umechukua nyanya za mama?
Hapana, sio mimi.
Una uhakika?
Mama Kayai, si unajua niko na kibanda pale.
Si mimi najua kibanda yako.
Nimepewa kazi na watu, zile nyanya zimeoza.
Aha.
Na waekea hapa, wanapelekea nguruwe, kuku, umbwa. Sasa huyu akakuja akabeba.
Ulichukua ukazipeleka wapi Olematope? Sema kweli ama nikupeleke polisi.
Ai, polisi nipeleke polisi. Mimi unajua hakuna, wacha niende.
Hapo hapo hapo.
Inamaanisha kwamba ulichukua hizo vitu ukaja kwa pika hapa kwa hii hoteli. Ndio maanake wacha nikuambie Mama Njeri, watu hapa wanalalamika, wanaendesha na kutapika. Na nafikiria ni hizo vitu huyu anachukua huko kwako anakuja anapikia watu. Hivyo ni sawa kweli Olematope?
Mimi sina nguruwe sasa anasema mimi watu ya nguruwe, mimi nimeshaniona na nguruwe.
Kwani we hujalishi na afya ya binadamu wale wanakuja kula hapa kwa hii hoteli yangu? Mama Njeri, hapa hakuna cha kuongelea zaidi ya hapo. Chukua Olematope umpeleke polisi. Hii ni police case. Hakuna maneno mengine tuongee na wewe hapa.
Wacha sasa huyu ni diru na yeye kwa sababu atakuharibia kazi yako. Nipatie pesa yangu kabla hatujaenda.
Usikubali bana.
Wewe mpeleke polisi Mama Njeri.
Usikubali nipelekwe polisi.
Oh, kama una pesa, hebu beba hapa.
Mama Kayo usikubali. Zikichemuka jam zinakufa.
Kwenda.
Zikichemuka jam zinakupata.
Utapelekwa.